Interview ya msanii Wastara ambayo ilikuwa inaeleza kuhusu mwendelezo wa yeye kuwa kitandani, akishutumu kwamba imefikia hatua umemblock na hawezi hata kukuaccess kwa maana ya kuendelea kukupata wewe kumsaidia matatizo yake. Kwanza tufahamu ile interview umeiona, na kama umeiona unamwambia nini Wastara na Watanzania kwa ujumla?
Cha kwanza, sina tabia ya kumblock mtu na sijawahi tu. Tumeumizwa na wengi, tumekuwa na wengi katika matatizo mbalimbali, tumesaidiana na watu wengi, wengine wamekuumiza, wengine wamekutukana, wengine wamekudhalilisha, lakini sijafikia hatua ya kumblock mtu. Maamuzi ya kumblock binadamu anayo Mwenyezi Mungu tu peke yake, namba moja. Lakini namba mbili, hana hekima. Pamoja anapitia nyakati ngumu, lakini anakosa hekima, anamlazimisha shetani amiliki. Maana kuna mtu ikifikia ukimsema vibaya kwamba Steve kani block, unasahau kwamba kuna maamuzi juzi juzi tu hapa tumetoka kuyachukua, tukasema kwamba apelekwe hospitali, na maamuzi hayo yamefanya huyo huyo unayesema kakublock. Lakini kuna utaratibu hata wa kumtafuta mtu aliyekublock kujua kuna tatizo gani. Lakini huyo mtu aliyekublock, mbona alikupata kipindi unaumwa? Mbona alifanya maamuzi ya kumtafuta waziri husika, tukakupatia huduma ya kwanza, ukafatwa na gari nyumbani, ukapelekwa hospitali, majibu ya hospitali yakajulikana, ukarudi. Leo ukasema hospitali hawajanifanyia chochote, Steve mwenyewe kani block. Ni kukosa hekima. Lakini mimi naweza kujisifia nikasema kwamba ndio msanii pekee ambaye nimemhudumia Wastara toka mwanzo, kwenye nyakati zote nimeshiriki. Nyakati ya mara ya kwanza ambayo Mheshimiwa Rais alimhudumia, nimeshiriki. Nyakati ya mara ya pili Mheshimiwa Rais amemhudumia, nimeshiriki. Nyakati ya mara ya tatu Mheshimiwa Rais kamhudumia, nimeshiriki. Tena sijashiriki kwa 1%, nimeshiriki kwa 100%. Kwa hiyo unamuona ni mtu gani aliyokosa hekima. Mtu aliyekosa hekima anaweza kawa anaongea chochote kile. Na hii maana yake nini? Hii unawafanya watu wasikukimbilie. Maana wewe unacholalamika kwamba wasanii wenzako, kwanza ile kauli, nadhani hata watu waliomzunguka nao wanakosa hekima. Huwezi ukawa mgonjwa afu ukazunguka watu wasinizike. Alikwambia wewe unakufa leo nani? Je, ukipona? Je, ukiendelea? Alafu bahati mbaya nilishawahi kusema kwenye vitu vya sanaa na maisha yetu, msishirikishe watoto. Ya kwako ondoka nayo, ya mwanao aanze upya maisha yake. Mkianza kushirikisha watoto, sijui mama anifundishi, sijui nini, nayo sio sawa. Mimi ni kublock kwa tatizo gani? Nadaiwa? Hiyo namba moja. Lakini namba mbili kingine nikaona, kwani leo hii nikawaza ni lini mimi labda akiwa na wewe mzima aliwahi kunipigia, Steve unaendeleaje?
Sawa.
Steve nimepata dili yangu fulani, nimekutumia laki hapo. Lakini leo kwa nini yuko mgonjwa? Anawaza kwamba Steve kani block, Steve ndo. Stara ni msanii mkubwa. Amepewa heshima kuanzia serikali, mpa heshima. Msiba wa mume wake Wastara, Mheshimiwa Jakaya Kikwete alikuwepo, alihudhuria. Hiyo ni heshima kubwa. Unaelewa? Matatizo yake serikali inamhudumia. Yesu mtumishi wa serikali. Yeye ni msanii ambaye ni msanii ambaye anatangaza na kupeperusha bendera ya Tanzania. Sio kusema ni mtumishi wa serikali lazima serikali ikuangalie. Baadaye watakuuliza tu hapo, bwana, kumbe ulikuwa unafanya sanaa, ulikuwa una NSSF, ulikuwa una nani, ulikuwa nani, sio, umeelewa? Ulikuwa hujajitengenezea nani bima ya afya, ulikuwa hivyo vitu. Usifikie watu wakaanza kuuliza. Tumia busara. Mimi siwezi kumblock Wastara, ni dadangu, rafiki yangu, Ni msanii mwenzangu, ni msanii wangu. Nimemsaidia mpaka juzi, dakika ya mwisho nilimsaidia mimi. Ikamfuata gari nyumbani, ikampeleka hospitali, akapata matibabu, kula ya hospitali, for everything nilikuwa ni mimi. Leo unapotoka nje ya jamii ukasema kani block, tena unatangaza kwenye vyombo vya habari, unataka kunitengenezea image ya aina gani nje? Sawa, mimi jalala, lakini sio kila kitu cha kunitupia. Inawezekana kweli nimeumbwa kuja kuwa jalala, nimeletwa hapa duniani kuja kuwa jalala, lakini jalala hili siku nyingine tupeni vitu vya maana, basi keki kidogo, au sio bwana? Tupeni sambusa kidogo, ili nami nikiokota nile. Lakini kila saa natupa vitu vya ajabu ajabu tu, ili mradi nichafuke, ili mradi kila mtu akipita aseme jalala hili linanuka. Kamwe sitokubali. Sikupenda kuliongelea hili, lakini sasa naona linazagaa linazagaa, na mimi namkanya tu atengeneze kesho njema. Hata safari anayotaka kusafiri lazima asafiri moyo umefunguka. Na ni mshauri, na mshauri kama dada, afute kauli hadharani ya kusema wasanii wasinizike, sijui sitaki mtu yote, nataka ni afute hiyo kauli, aifute na amwombe Mwenyezi Mungu samahani. Watu wamemsaidia, watu tumemsaidia. Afute, amuombe Mola, watu wamsamee, waendelee kumsaidia watakaofanikiwa kumsaidia. Tunao ndugu, baba mmoja mama mmoja, watu wanaumwa hawasaidiani. Wewe tu tumekutana kwenye sanaa tunasaidiana. Shukuru Mungu, mwambie Allah asante kwa hili. Ni hayo tu.
Tumeona aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, Humphrey Polepole, ametangaza kujiuzulu baada ya kumpelekea barua Mheshimiwa Rais ya kumuomba kufanya hivyo na kupewa ridhaa hiyo, kitu ambacho kimepokelewa kwa mshangao kidogo na watu wengi. Si kawaida kushuhudia kitu kama hiki kikitokea. Steve, wewe ulipokeaje hili?
Sikushangaa na nilijua yatakuja kutokea. Sikushangaa kwa sababu hakuwa mwenzetu. Alipandishwa kwenye basi, alilazimishwa kupanda kuelekea kwenye hiyo safari. Vingi amevisomea ndani ya basi, alikuwa havijui, alikuwa nje analikosoa basi. Leo tukalazimisha, ameingia kwenye basi, akapewa na siti,
Kaka.
tena siti ya mbele, akakaa na yeye akawa na nafasi ya kumshauri dereva. Amemshauri dereva, amemshauri dereva, dereva akafika sehemu kituo fulani, dereva akashuka katika kile kituo, akaingia dereva mwingine. Dereva mwingine hamjui huyu konda tabia yake, akamwambia bwana, mimi na konda wangu hapa, lakini kwa heshima ya dereva wa kwanza na safari bado hatujafika, na wewe nadhani upo kwenye basi hili ni mwenzetu, twende. Akawekwa siti ya katikati bila dereva kuijua tabia yake nzuri, na kama alikuwa anajua alikuwa anaisikia. Basi safari ile wakaenda, wakaenda. Nyuma kukawa kuna kelele za mbwa mwitu. Dereva anaendesha kasi, dereva hatuangalii, dereva apigi picha na sisi, dereva mbona katuacha, dereva mbona sehemu ya chakula asimamishi. Lazima kuna muda dereva asimamishe sehemu ya chakula tunywe, dereva mbona dereva. Akaamua kurudi nyuma kuja kupiga makelele. Kwa hiyo hakuwa mwenzetu. Na kibaya zaidi, ili uwe karibu na dereva, kuna viapo vinasema sitatoa na nitahifadhi siri. Hata barua ambayo umemwandikia dereva, ile ni nyaraka, ni siri, haitakiwi itoke tu kwenye jamii.
Zile ni nyaraka. Kuna vitu vya kutoka kwenye jamii. Barua ya kutenguliwa inatoka kwenye jamii, dereva akiamua. Barua ya kuteuliwa inatoka kwenye jamii, kwa taarifa wa Tanzania, huyu nani. Nyaraka ya ubalozi, umeshanielewa? Au nyaraka ya konda ni siri ambayo wanaoijua ni wewe uliandika. Umeshanielewa? Kwenda kwa katibu mkuu kufikishiwa Mheshimiwa Rais. Na baada ya hapo utashuka kwenye gari, utaendelea kuchapa lapa. Kwa hiyo kitendo cha dereva kushuka afu akaona ana uwezo wa kulizomea lile gari ambapo lipo mileage kubwa mno, ni kujisumbua tu. Kwa hiyo kwanza amekiuka, nitailinda na kuihifadhi. Namba moja. Namba mbili, hakuwa mwenzetu.